Kigelegele, mambo vipi?
Naam, naam, naam.
Sasa wewe Kigelegele unaingia alafu watu hawajajua huyu ni nani. Sasa wewe lazima
I love you Yanga. Mwah.
Eh bana, karibu sana.
Mateso sasa basi, wacha.
Mateso sasa?
Basi.
Mateso sasa basi.
Basi wacha tuenjoy.
Tuenjoy.
Eh bana, hawa ni wananchi, huyu ni Kigelegele wa Yanga. Wewe unaitwa nani? Sura ni ngeni kidogo.
Anaitwa Mtutu Mtutu.
Mtutu, hebu ikaribie hiyo mic, usiogope kabisa. Karibia Mtutu.
Mtutwe.
Mtutu Mtutwe.
Naona Mtutu hapa amekuja na safi kabisa. Amekuja kiaina yake.
Hiyo ina maana kwamba Yanga gari limewaka. Mambo yako hivi.
Limewaka.
Oyo.
Eh bana. Hao wananchi hao. Eh bana, Kigelegele uko na mwenzako hapa.
Kamanda jeshi.
Maki Yanga mzee mtoto mdogo yake mine. Mtoto mdogo yake mine piojo. Mtoto mdogo yake mine piojo. Ile michezo anaicheza mipaka Yanga tushaimaliza, hawezi kucheza na sisi oyo.
Kucheza na sisi
Huu ndo msimu wa kujitutumua, kutembea kifua wazi kama umepigwa ngumi ya mgongo.
Wananchi. Eh bana, hebu niambie kwanza Kigelegele, mmetuletea nini?
Wananchi
Maana ujio wenu umekuwa ni wa ghafla bin vu.
Bwana
Najua kwamba mna safari na safari ya kwenda Ruvuma sio ya kitoto.
kweli
Ruvuma ni mbali sana.
mbali na Bwana, sisi kama wananchi kama Young Africans na tukiwa mstari wa mbele katika kuhamasishana upande wa Young Africans kuwafanya mashabiki wa Yanga kuendelea kuwa na vibe la kutosha hususan msimu huu.
Yes, hebu tuambie.
Wengi wameshatuzoea kwa staili ambazo tunakuwa tunazionyesha uwanjani. Hasa kitu kizuri ni kuwa mbunifu. Watu washazoea kwenye kigelegele, ukiona uwanja tu wanategemea kigelegele, ila kwa msimu huu sasa tumekuja tofauti kidogo, ingawa ni kipaji ambacho nilikuwa nacho toka kitambo. Nilisimama tu kidogo kutoatoa nyimbo. Sasa kwa kuwa mimi kile hicho kipaji ninacho na ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyeweka ndani ya moyo wangu, nafsi yangu, mwili wangu. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni kufanya, na mimi sio mimi, ni Mungu. Yaani sisi na sisi sio sisi, ni Mungu tu.
ni Mungu.
Kwa hiyo tumetengeneza wimbo ambao unaendana na vibe la Yanga la msimu huu, na ni wimbo ambao utaishi leo, kesho na kesho kutwa. Ukisikiliza hata mashairi niliyoandika mule, nikishirikiana na ndugu zangu hapa, Kamanda
Maki Yanga hapa kama kaa.
Kinani yupo ndani, Tutwe yupo.
Tupeni kionjo basi. Tupeni kionjo basi.
Eh bana, Lucky unayo hiyo ngoma? Ya Kigelegele. Iko hapo, tusikie hapa kidogo hapa.
Wimbo mashairi yake ni labda nikupe kitu kidogo tu kwanza, kionjo.
Tupe kionjo, tupe kionjo kidogo.
Kama pira nalopigwa Yanga babu kubwa,
Pila nalopigwa Yanga babu kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa. Yanga yo, Yanga yo, tunapiga chenga nyingi Yanga yo, Yanga yo, Yanga yo, tunapiga chenga nyingi Yanga yo, Yanga yo, Yanga yo, tunapiga chenga nyingi Yanga yo, Yanga yo, Yanga yo, tunapiga chenga nyingi Yanga yo,
yeah. Tunacheza kama mbele, shangwe na vigelegele,
Yanga, Yanga.
Yanga.
Msimalize utamu.
Sasa msimalize uhondo, msimalize uhondo, msimalize uhondo.
Msimalize utamu bana. Ndio.
Najua kwamba hii ngoma wataisikia sana, itakuwa ikipigwa, na ni kwa sababu ni ngoma mahususi kwa ajili ya mabingwa wa kihistoria
Ndio.
Ya nao
nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africa. Na hapa pia DJ Lucky yuko hapa, basi atakuwa anaigonga mara kwa mara. Labda watu waisikie kidogo wakati mnaondoka hapa, waisikie kidogo jinsi ilivyo hii ngoma bana.
iruhusiwe. Twende. Kama kawaida.